Naam, tuna tukazungumze na msemaji wa tawi la Yanga on Fire, Ally Yanga. Huyu alielekea kule visiwani Zanzibar kushuhudia michuano ya Kombe la Mapinduzi, lakini mara baada ya Young Africans kutolewa, alibaki alisema kuna timu alikuwa anaisubiria, pengine itamaliza hadi fainali au ilikuwa nini ambacho anasubiria. Tutakwenda kuzungumza mengi ya kimichezo kuhusiana na tetesi za usajili. Jana Young Princess wameshusha chuma kingine, wanamuita Neymar wa Bongo. Ali, kwema?
Kwema.
Mzima?
Ah, mimi niko poa.
Sasa ndugu yangu, kila kitu wewe Yanga on fire, Yanga on fire.
Ndio maisha yangu.
Ndio usemaje unavyoishi?
Ndio semaji.
Jezi mbili mbili.
Kama kawaida.
Sija kufuata mtaani kwako, hii ni mara yangu ya kwanza, lakini uwanjani nakuonaga unavaa jezi nyingine na nyingine unatia hapa begani. Kumbe ni utaratibu wa maisha.
Ndio utaratibu wangu wa maisha. Mimi navaa jezi ya Yanga, navaa na jezi ya On Fire. Yaani ndio nishajizoelea hivyo. Kama ulivyonikuta hapa nashushia juisi na glasi ya On Fire.
Lazima uwe nayo.
Yaani ndio maisha yangu yako hivyo.
Mtaa mzima huwa unakutambua.
Ya wananitambua, hakuna mtu ambaye anitambue. Labda tu itokee mtu ana roho mbaya yake ndo atasema anitambue Ally Yanga.
Vipi, umerejea lini kutoka visiwani Zanzibar? Maana niliona kwenye post yako umesema kwamba kuna watu unasubiri subiri wamalize taratibu zao alafu nao utaungana kurudi.
Ya mimi nilikuwa nasubiria niwazomee Azam, kwa sababu kitu alichokifanya kufungwa na mtu mmoja goli 4 ni kama wamedharau mashindano. Huwezi kufungwa goli 4 na mtu mmoja, kitu ambacho hakiwezekani. Alafu ukiangalia wao walikuwa wako full sana. Umeona wana mpaka Prince Dube, yani walikuwa wako full, wachezaji wao wote wa ligi kuu hapo kwenye yale mashindano. Lakini mwisho wa siku wanakuja kufungwa goli 4, yani naweza kusema kiulaini au kizembe, goli 4 mtu mmoja, kitu ambacho kimepunguza ladha ya mashindano.
Sio kwamba walikutana na Singida ambao walikuwa bora sana, walikuwa vizuri, Kazadi yupo kwenye na fomu nzuri.
Hata wao pia walikuwa wako bora sana mpaka wamefikia pale kwenye ile nusu finali. Wako bora sana, wamepambana, wamepata ushindi huko kwenye timu zingine. Lakini kitendo cha kufika hatua ile pale unafungwa goli 4 hivi alafu zinaingia kama maji, yani kidogo tu golikipa kachoma, mtu anaenda kuchukua mpira anaingia kambani, mara sijui kauchopu, yaani wamezingua kwa kweli. Huwezi kufungwa goli 4 kwenye hatua ile.
Hasifiwi mfungaji wa goli zote nne.
Mfungaji atasifiwa kutokana amekutana na defense ilikuwa haiko vizuri sana, lakini ukiangalia kwenye safu yao ya shambuliaji kuanzia katikati pale mido mpaka kufika mbele walikuwa wako full sana Azam, walikuwa wanaweza kupata matokeo mapema sana tofauti na jinsi ambavyo tumetegemea, kwa sababu kwenye hiyo mechi mimi nilikuwepo. Mimi nilipata offer ya On Fire kutokana na mimi msemaji nilitakiwa nikae mpaka finali, lakini kutokana na mambo yangu mengi mengi yameingiliana ikabidi tu nivyocheki ile mechi ya Azam na nini nigeuke zangu. Kwa hiyo ukiangalia walikuwa wako vizuri sana kwenye safu yao mashambuliaji na Singida nao wamedominate mpira kweli, waliwakamata Azam, lakini kwa hatua ile pale kufungwa goli 4 nayo imekuwa sio nani sana hivyo yani.
Mimi sikutaka nikutane na wanachama wa On Fire nizungumze nao kwamba imekuwaje wamemwamini Ally Yanga. Maana wanamwamini yule kijana.
Kutokana yani huwezi kumwamini mtu bila kumjua. Yaani On Fire mimi wananijua, ndio maana wameniamini, ndio maana nimeenda kuipeperusha bendera ya Yanga na bendera ya On Fire. Yaani nimeenda kupeperusha vitu vyote. Nashukuru sana viongozi, nimekaa nimeenjoy, nilikuwa nakula ninachokitaka, naenda uwanjani na gari, narudishwa na gari. Ya ndio maisha yetu On Fire, tushazoea hivyo. Kwa hiyo tulitegemea kama Yanga itafika kwenye hatua inayofuata, ilitakiwa lije kundi zima la On Fire. Balali anze upya, lakini yote kwa yote ndio hivyo, tukawa tumetoka hatua inayofuata tu, lakini bado wakawa wanaendelea, mimi wakawa nataka mimi niendelee kukaa Zanzibar, lakini nikaona kuna mambo mengi sana ya kufanya, watoto wanatakiwa waende shule nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona bora tu nigeuke zangu.
Januari.
Januari unajua tena. Kwa hiyo nikaona bora tu nigeuke zangu. Hilo yote kwa yote nawashukuru.
Ali, kunakuwa na ugumu gani kama kijana kuongoza taasisi, tuseme kundi la watu ambao wapo watu wakubwa, wazee wenye heshima zao, na wewe pia unaongoza pale kama mtu ambaye unaweza kusema jambo na wakakusikiliza, kama hivyo wamekupa nafasi ya kwenda Zanzibar kuwawakilisha?
Siku zote huwa mtu ambaye anapata nafasi kama hizo yaani hawajakurupuka kumpa hiyo nafasi. Lazima wamchunguze kwanza, lazima yani kuna vitu wao, kuna wao vigezo vyao wanavyoviangalia. Umeona? Kwa hiyo ukikizi vigezo vyao ndo kama hivi unakuwa msemaji au unakuwa kiongozi yoyote. Umeona kweli naongoza watu wazima wenye akili zao timamu, wenye mabusiness yao na wenye watoto wengine kama wadogo kama mimi. Kwa hiyo naongoza, nasimama kama msemaji. Hiyo
Kunakuwa na ugumu wote hapo, pengine labda kuna vitu, unajua kwenye kila kitu kuna changamoto.
ukiwa unaongoza kitu ugumu upo, lakini yote inakuwa ni changamoto ya kiongozi wako. Yaani huwezi kuongoza watu ukakosekana changamoto. Changamoto lazima ziwepo za hapa na pale. Lakini yote kwa yote ni changamoto za kibinadamu. Lazima uziweke sawa, maisha yanaendelea, tunaendelea kupeperusha bendera On Fire kama kawaida. Tunashushia juisi, maisha yanaenda.
Sasa mara ya mwisho kuchukua Kombe la Mapinduzi ilikuwa ile Yanga ambayo Kaze alikuwa kocha mkuu Cedric Kaze. Msimu huu mmeishia hatua ya makundi. Performance imeonekana, Ali aliandika namna ambavyo kikosi kilikuwepo hakijaenda kile full kabisa, lakini hamkufungwa mechi hata moja. Watu mnasema kama mmetoka mkiwa unbeaten bado.
Unbeaten si inaendelea kila mashindano. Yaani si mashindano yote ni si unbeaten vile vile tu. Unaona? Tumeenda kule tumecheza mechi ngapi hizo mbili?
Hatujapoteza hata mechi moja. Ndio timu ambayo tumetoka kule, yani tumetoka bila kufungwa. Umeona, tofauti na wenzetu, mechi ya kwanza tu chali wakati tayari washakata tiketi.
Wenzenu lakini wako Dubai sasa hivi.
Acha wahangaike tu, sisi tunachohangaikia ni kombe tu.
Hangaika, wanafanya mazoezi.
Acha wahangaike, acha wahangaike.
Dubai wanahangaika.
Acha wahangaike. Mwisho wa msimu tutaanza kuhesabu pointi. Acha wahangaike, waende Dubai, waende Morocco, waende Tunisia, waende wapi wapi. Acha wahangaike. Ligi bado mbichi inaendelea. Mwisho wa msimu tutakuja kuhesabu pointi. Kuna hali ya hewa ya Dubai na kuna hali ya hewa ya town na kuna hali ya hewa ya taifa. Kwa hiyo
Wenzenu sasa hivi wengine wako Hotel Vedre Zanzibar, wanaendelea na mazoezi huko Azam, bado hawajarejea.
bado wachezaji wa Azam wao ndio wale wale, au si mtu na mjomba wake.
Hawajarejea. Wa Azam.
Kwa hiyo acha tu hangaike. Acha wahangaike hangaike, acha walukeluke, tutakutana mwisho wa msimu. Ndio hao wanaanza kusemaga kwamba Yanga anabebwa, Yanga ananua mechi, Yanga sijui anafanya nini, yote kwa yote kwa sababu walishindwa kujiandaa. Siku zote ukishindwa kujiandaa, kinachofuata wewe ni kufeli. Kwa hiyo kama wao wameshindwa kujiandaa, sasa hivi wanaanza kuhangaika Dubai, sijui wanaenda sijui Morocco, sijui wanaenda wapi. Yote kwa yote mwisho wa msimu tutakuja kufahamiana kwamba nani alikuwa amejiandaa kwa mashindano, nani alikuwa amejiandaa kwa kushinda na nani alikuwa amejiandaa kwa kufeli.
Ila nyie bado kikosi hakijarejea kambini. Tumeona jana tulimshuhudia Aziz Ki Stefana akiwa kwenye timu yake ya zamani ya ASEC Mimosas akifanya kule mazoezi, na kuna video moja pia bado anaendelea kupiga zile zinaitwa foul, sijui watu wakasema hii sasa mbona kama anatafutia balaa makipa wa Bongo.
Ya, kuna timu inalukaluka alafu ina pointi zangu ambazo ndio zinakuja kunihakikishia mimi ubingwa. Kwa hiyo yale mazoezi Aziz Ki lazima afanye mapema sana, ile faulo hapa na Mbagala lazima aandae mapema. Kuna timu inalukaluka, nishaiona inalukaluka sana, mara Tunisia, mara Zimbabwe, mara sijui wapi, sasa hivi nasikia wako Dubai, sijui wala Morocco, wanalukaluka sana. Wana pointi zangu ambazo mimi ndo zinakuja kutangaza ubingwa kwao. Kwa hiyo acha tu alukeluke, ndo kama nilivyosema, tutakutana mwisho wa msimu.
Kazadi anahusishwa husishwa.
Ah, hiyo no comment mimi hiyo bado.
No comment yani.
No comment.
Lakini vipi kwa performance yake?
Sisi tunapenda mchezaji yoyote mzuri tumsajili afanye vizuri, kwa sababu ndio maana nakwambia kila mchezaji sisi tunamwamini. Umeona kikosi kilichoenda kule kile. Kama kuna timu inakuja hapa, tunakichukua kile kikosi cha Zanzibar, alafu tunakuja kukiweka hapa ligi kuu, kuna timu itatoka ulimi huu kama socks ya refa. Nakwambia. Kile kikosi ambacho tumeenda nacho kule Zanzibar. Simuona kulikuwa kuna Jola, kuna Nondo Mwamnyeto alikuwepo pale, sawa, kuna nani Yakuba amerudi, Yakuba amerudi na kasi ya kimbunga, kasi ya 4G, yule mwamba na balaa. Umeona? Kwa hiyo kile kikosi ambacho tumeenda nacho kile akina Mzize wale. Tukija hapa ligi kuu na kuambia tunachukua ubingwa vile vile tena bila kile kile.
Kikosi kile cha kina Kambole.
Kwa sababu sisi watu wanapenda kumwataki mchezaji mmoja. Umeona? Usimwataki mchezaji mmoja, na watu walikuwa wanataka kumwangalia mchezaji mmoja anataka kufanya nini. Mpira huko hivyo. Mpira ni muunganiko, yani kikosi kinakuwa bora kutokana na muunganiko wa wachezaji. Lakini ukianza kumwangalia mchezaji mmoja mmoja utafeli. Ndio maana watu wengi sana mpaka leo wanamzungumzia Kambole, Kambole, umeona? Ni kwa sababu wao walienda kwa sababu ya kwenda kumwangalia mchezaji mmoja. Angalia performance ya timu imeperform vipi. Timu imeperform vizuri, timu haijafungwa. Umeona? Wewe unamwangalia mchezaji mmoja, unatoka comment kwa mchezaji mmoja. Huyo mchezaji ambao unamwataki sasa hivi akija kuzungukwa na akina Aziz Ki, akina Mwamba, wale Fiston Kalala Mayele, umeona? Nyuma unaukuta akina na, mpaka na wasahau na wachezaji wengi mpaka na sahau, yani wanakuja wengi wengi. Kwa hiyo sasa wakizungukwa na wale wachezaji ambao wanajua, mimi nakwambia hata ukimweka Kibu Dennis anaingia kambani kila muda.
Kwenye kikosi cha Yanga.
Yaani kikosi cha Yanga hata ukimchukua Kibu Dennis, yani panga unavyopanga, lakini Kibu Dennis aanze. Kibu Dennis anaingia kambani muda wote kutokana na wachezaji ambao wamemzunguka, wachezaji ambao wana profile kubwa, wana uwezo.
Kwa maana hiyo Kibu akija kwenye kikosi cha Yanga first 11 anaingia.
Yaani anazaliwa upya.
Anazaliwa
Anazaliwa upya kwa sababu na wachezaji wazuri wengi sana, na wachezaji wazuri wengi. Umeona? Na kina Shabani Juma wazuri wote, umeona? Na kina Kibangala wakikaa pale nyuma Kisiki, pembeni na kina Dickson Job, umeona? Na kina Kibwana. Sasa wewe unakuja pale, kwa nini wewe usiwe mzuri? Hata nikienda kucheza mimi, nikienda kusimama pale namba ya Mayele, napiga hat-trick.
na wewe.
Hiyo mechi yao ndugu zetu, napiga hat-trick nakwambia. Tena nisimame na yule yule Kazadi yule, alafu nasimama na mimi.
Hivi mna siku ngapi haujaiona Yanga uwanjani ile ya kocha Nabi ile yenyewe ile? Diarra ndani, Aucho, Bangala, Sure Boy, Kibwana, Diki, yani wote ile first 11. Mara mwisho ilikuwa mechi ya Mtibwa.
Yeah, mechi ya mwisho ilikuwa ya Mtibwa, lakini tuliweka alisimama Banka pia na kuna wachezaji wengine walisimama simama. Lakini huu full mkoko huu ambao unataka kupangwa tarehe 16 ni mkoko ambao wa maumivu. Kuna timu imetia doa, hapo ndo tukutana nayo tarehe 16. Hii tunaenda kupanga full mkoko.
Kwani mtaweka kile kile cha Azam FC au mtabadilisha?
Yaani Yanga tuna vikosi visivyopungua vitatu. Sawa? Tuna kikosi cha kulipiza kisasi. Sijui umenielewa. Na tuna kikosi cha kushangilia ubingwa na kuna kikosi cha kutafuta pointi tatu.
Hiki kikosi cha kutafuta pointi 3 hiki. Yaani hata tuvae jezi rangi gani? Yaani tukishasema tunataka pointi 3 sisi tunapata. Hata tuvae, kwa sababu sasa hivi tumeona timu hata kama wao hawana jezi nyeusi tayari washaanza kuoda jezi nyeusi. Tukaambia sawa, hakuna shida. Azam walipapatika siku ya kwanza wakasema kabla siku tatu nyuma wakasema tunavaa jezi nyeusi. Tukaambia sawa, haina shida, wakavaa jezi nyeusi wakala goli 3. Umeona? Tumeenda kule Manungu na wao wakawahi kuvaa jezi nyeusi. Tuko vyumbani wanagombania jezi. Tunavaa jezi nyeusi, nikamwambia sawa vaeni. Aziz Ki kama kawaida akapiga ile ile free kick ambaye hii free kick anayejua zaidi ni Manula. Yaani wa magolikipa wote wanasingiziwa tu. Manula anajua kwa sababu yeye anasema Manula anajua. Manula kafungwa mara hizo mara tatu na Aziz Ki. Ya, kafungwa taifa kipindi Aziz Ki yupo wa Sekimimosi, kafungwa na kule kwao. Magoli yote ambayo yanafanana, magoli lazima ukifungwa, Aziz Ki akifunga lazima ugeuke. Kwa hiyo Manula ndo anamjua sana Aziz Ki kuliko hata golikipa wa Azam, kuliko hata golikipa wa Mtibwa. Hao wengine wanasingiziwa ila Manula ndo anamjua zaidi. Kwa hiyo hiki kikosi cha kutafuta point 3 ndio kikosi ambacho tunakuja kukipanga na EF. Yaani hiki hapa hiki hata tucheze angani saa 8 za usiku.
Mwanangu Yefu huyo hapa. Hamna huyo hapa.
Ndio nakwambiaje, hiki kikosi tunachoenda kukipanga tukicheza na EF. Hiki kikosi hata tukacheze angani.
Mtu akutaja Yefu uko usingizini hivi umelala.
Yaani nashtuka muda huo natamani turudie tena nimpige tena za uso. Yaani katika mtu
Uko usingizini.
yaani niko usingizini.
ALLY YANGA Yefu huyo hapa.
Yaani niko usingizini ukinitajia tu EF, alafu nikikumbuka kwamba tulianza kutangulia sisi goli la Yannick Bangala, alafu wanakuja tena wanasawazisha, alafu wanaongeza tena. Yaani ilibakia mechi moja tu tuwe na unbeaten 50, tumebakia kwenye 49. Hii hata nikiwa saa 8 za usiku nikiambiwa bwana nataka turudiane nao jamaa, hiyo siku hata mimi nitaingia uwanjani. Na hakikisha hawa hawatoki. Tunawapiga za uso mchana tu kweupe.
Tarehe 16 sio mbali.
Ya tarehe 16 sio mbali na zimebaki siku kama 5 sijui hivi. Leo tarehe 11. Ya mimi naona kama kuchelewa, nilikuwa natamani hata tucheze hata leo.
Mnamtamani hata leo, amuogopi.
Hatumuogopi.
Amuwazi.
Ndio maana nimekuambia tunakupangia kikosi cha kusaka pointi 3.
Mbele ya Yefu.
Full. Yaani bora hata tukikutana na Simba tunaweza tukaanzisha hata kina Mzize, tukaka double striker kina Mzize, kina Jola, sijui kina nani wale wa BB wale tukapata matokeo.
Nyie na Simba mnaweka tabibi.
Kwa sababu gani?
Tena kina Johara Sobi bana.
Ngoja nikwambie kitu.
Johara Sobi hata kwa kazi alisema.
Ngoja nikwambie kitu. Katika ligi kuu sasa hivi timu ambayo imepata pointi 3 ni EF peke yake. Kwa hiyo EF lazima wapongezwe kwa sababu wamepata pointi 3 kwa mabingwa ambao wamemaliza msimu bila kufungwa. Ili lazima wapongezwe. Kuna timu hapa zilikuwa zinapanga tamani pange mpaka wachezaji 17, 18 ili mradi wachukue pointi 3 nao wameshindwa. Kwa nini tusiwape respect EF kwamba wamepata pointi 3 kwa Yanga? Kwa Yanga hii ambayo imemaliza msimu bila kufungwa, unbeaten. Umeona? Na bado tena tukawa tunataka kuendelea na unbeaten yetu ile ile msimu huu. Ikawa imeshindikana. Kwa hiyo EF lazima tunani tuwape heshima yao, wamepambana. Kuna watu wana miaka 50 pale wameshindwa kupata pointi 3 kwa Yanga. Kuna watu wanapambana pale kila siku. Umeona? Wana usingizi hawapati ili mradi wapate matokeo matatu kwa Yanga, pointi 3 kwa Yanga. Hajazipata. Mechi ngapi? Toka aje Nabi wao wamebadilisha makocha sio zaidi ya 6. Wanafika makocha kama sio 6 5. Wanabadilisha makocha wao. Sisi tuna kocha mmoja yule Mwamba.
Nabi huyo ndo
Mwamba. Huyu Mwamba huyu Profesa Nabi. Tupo naye sana mpaka mwenyewe amue tu kustaafu, tunamtafutia tu kitengo kingine kama cha kwenda kukuza kuza vijana kula town, kwa sababu Yanga tuna sekta nyingi sana ambazo tunahitaji watu wenye uweledi kama Profesa Nabi. Umeona, tunatamani watu wale ambao wana vision, yani wana maono tofauti tofauti, ili mradi Yanga endelee kuwa kubwa kila siku. Kwa hiyo Nabi akishasema kwamba mimi basi, tutamtafutia kitengo akakae kule hata town akuze kuze vijana, lakini sio kwa kumwacha aondoke. Tupo naye sana kwa sababu tunaenda shirikisho kwenda kufanya maajabu makubwa sana. Kwa hiyo Nabi bado tuko naye sana.
kwa shirikisho kitawaka.
Shirikisho kitawaka, ndio maana tunaposema kwamba kila, yani Yanga ipo kila kona. Umeona? Mwananchi ipo kila kona. Ukizungumzia huko Tunisia una Nabi. Sawa. Tunaenda Mali unakutana na Mwamba Diala. Sijui umeelewa. TP Mazembe ndio usiongee. Kule kuna vita TP Mazembe na AS Vita. Wachezaji wengi wa AS Vita tumewachukua Yanga. Moto tawaka, napiga nje ndani. Nimewakosa goli 6-5 nje ndani napiga.
Piga nje.
Wakija kwa Mkapa napiga goli 3.
Alafu Robertinho umemsikia?
Yeah.
Si aliwafunga yule?
Aliwafunga kina nani?
Yanga akiwa Vipers, akiwa Royal Sports.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Mwaka jana kwenye siku ya wananchi.
Ili kwenye lile bonanza, kwenye ligi.
Sasa hivi yuko Simba.
Sasa hivi yuko?
Simba.
Sawa, acha tu aendelee kusajili wazee kwa sababu pale si shirika la nini la pension, acha waje kula pension zao.
Wapi huko?
Huko ulikokutaja ile ni shirika la wazee, acha waendelee kula pension.
Wapi?
Umeona? Watu wameshangaika Ufaransa, wameenda wapi? Wakaja sisi kwetu moto gani wa vifuu?
Ila moto wao tumeuona. Wamefunga.
Nimeona moto wao vifuu. Hata sisi kwenye nembo yetu ya Onifaa kuna moto wa kuotea mbali. Umeona? Kwa hiyo kama ni moto sawa, hata si moto tunao. Wakitaka moto unawaka.
Ya, kama wao wako vizuri, tuahirishe mechi ya EF tarehe 16 tukutane na wao tumalizane mapema. Kama wao wako vizuri. So naamini wale wazee ambao tumewaacha sisi, umeona? Kwa sababu hata huyo Saido Ntibazonkiza sisi tulimwacha kwa sababu kutokana na utovu wa nidhamu. Umeona? Hatujamwataki Saido kwamba mchezaji mbaya. Umeona? Sisi tulimwacha Saido kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Umeona? Kwa hiyo akaenda wapi? Geita. Kwa hiyo sasa hivi ndugu zetu wamekuwa okota okota. Wanaokota wachezaji ambao wanapambana huko kutaka kuzinusuru timu zisishuke daraja, wao ndo wanawachukua. Kwa hiyo atawafaa kweli kugombania nafasi ya pili na ya tatu, kwa sababu nafasi ya kwanza tayari yashashika mwenyewe. Wewe kweli, wewe kwa kuangalia tu.
Hapo kwenye nafasi ya tatu, ya nne, hapa kwenye kuna Azam na Singida. Kama kuna kitu, yani ukiangalia vita yao ni kubwa.
Hii vita ni kubwa sana. Ina vita ya kugombania nafasi ya pili na ya tatu, hii vita imekuwa ni kubwa sana. Alafu
Kuna Singida anakuja hapo kwa nafasi ya nne.
Singida anataka nafasi ya tatu. Sasa na Azam naye anataka nafasi ya pili. Kolo naye anataka nafasi ya tatu.
Nani?
Kolo anataka nafasi ya tatu. Kwa hiyo hapo umeona kabisa kuna vita kubwa sana. Hii vita ya mtu na mjomba wake na shangazi yake, sisi tulikuwa kileleni haituhusu. Acha piganie. Nimeona kuna timu ilikuwa inachezaga mpaka dakika 180. Umeona? Ili mradi kupata pointi 3. Umeona? Hii yote ni vita ya kugombania nafasi ya pili. Nafasi ya pili jamani, wapambane. Kwa mwendo wa kuchukua wazee, wachezaji ambao wameshindikana, makocha ambao wana miaka 7 hawajalipa kwenye timu zao, wamewakota wao. Hii vita nafasi ya pili wataisikia kwenye bomba. Hamna ndugu zetu watashika nafasi ya tatu. Kwa sababu huwezi kuchukua wachezaji ambao wamefeli uje kushika nafasi ya pili. Yaani kwenye ubingwa mimi nishatoa toka zamani. Toka mechi ya 7 mimi nilishasemaga kwamba toka mechi ya 7 ligi ilivyoanza.
Umewatoa. Ali unawatoa watu kwenye ubingwa.
Usikilize. Kuna kocha ambaye yupo kwa ajili ya kupigania timu ibaki ligi kuu. Sijui umenielewa? Na kuna kocha ambaye yupo anapigania timu ibaki kuanzia nafasi ya 5 mpaka ya pili. Sijui umenielewa? Hapa kuna mafungu matatu tofauti. Kuna kocha ambaye yupo sasa hivi anaokotokota wazee, anapigania timu ishike kuanzia nafasi ya 5 mpaka ya pili. Sijui umenielewa? Na kuna kocha mwingine anapigania timu isishuke daraja. Sijui umenielewa? Kwa hiyo huyu kocha ambaye anapigania timu kuanzia nafasi ya 5 mpaka ya pili ndo hao waliofeli. Kwa hiyo acha apambane, acha endelee kuokotokota wazee. Sawa, mwisho wa msimu ndo kama hivyo unavyoona. Siku zote mimi najua timu zikiendaga nje zinaenda kujiandaa kwa msimu mpya. Umeona? Sasa mimi nataka niwatoe hofu tu mashabiki wa Simba. Hofu yangu mimi ambayo nataka kuwatoa. Timu ukiona imeenda nje ya nchi, imeenda kujiandaa kwa msimu mpya. Sijui umenielewa? Huu msimu tayari washaona kabisa kwamba hawana chao. Ndio maana hata kocha yule alivyokuja akasema kabisa bado anataka Kibu aendelee kubaki kwenye timu yao. Kwa hiyo kama wewe hutaki Kibu aendelee kubaki kwa Makolo, tafuta timu ya kushangilia. Unaweza kutafuta timu ya kushangilia ili mradi tu usipate buguza. Umeona, hata ukija kwa wananchi sisi tunakupokea kama kawaida, kwa sababu si hakuna mtu ambaye anapenda shida siku zote. Watu tumezaliwa kwa sababu ya kutaka furaha. Kwa hiyo timu yenye furaha sasa hivi ni Yanga. Hakuna timu ambayo inatoa furaha sasa hivi zaidi ya Yanga. Hizo zingine ni maumivu tu. Huwezi kucheza na timu fulani ukapata sare kwa Mkapa. Lazima upambane, ufurahishe mashabiki wako. Kwa hiyo pale narudi pale pale kwamba timu ukiona imeenda nje, imeenda kujiandaa kwa msimu uliopita unaokuja. Kwa hiyo hawa wameshaona kabisa wameshafeli msimu huu. Ndio maana wameenda huko Tunisia, sijui wapi huko kwa kina wapi huko, si Dubai, wameenda kujiandaa kwa msimu.
Welcome to Dubai.
Wameenda kujiandaa kwa msimu 2023 24. Washaona kwamba msimu hauna chao. Sasa sisi haya makombe tutapiga back to back mpaka 2032 kwa sababu tushaona hakuna timu ambayo sisi inaweza kutupokonya ubingwa. Kwa namna jinsi tulivyojiandaa na mikakati ya technical bench na mikakati ya nani viongozi wa Yanga jinsi walivyojipanga. Ndio maana unaona kila kukicha tunaongeza mkataba, tunaangalia wachezaji muhimu tunaongeza mkataba, kwa sababu siku zote ukitaka kujenga timu huwezi kutoa wale wachezaji muhimu kwa kutegemea kwamba ujenge timu. Wale wachezaji muhimu lazima wabakishe kwenye timu, kwenye kikosi, ili mradi waendelee kupa matokeo. Leo hii utakopo watu watakutoa akili ukimwacha Diarra. Leo hii watu watakuona hauna maana ukimwacha Fiston Kalala Mayele, mtoto mwenye bahati Kikongo nasema mtoto mwenye bahati Fiston Kalala Mayele. Umeona? Utakuwa unaonekana wewe mbumbumbu ukimwacha nani Aucho. Umeona? Watu watakutoa maana. Umeona? Kwa hiyo kwa viongozi hilo nawapa respect sana, wanapambania timu, wanapambania wachezaji waendelee kubaki wachezaji wale wale wazuri, na nina uhakika kabla hata dirisha kufungwa kuna bomu tunapiga. Tunataka tupige bomu moja takatifu.
Napiga bomu.
Yaani mpaka watu wakose usingizi.
Sawa. Haya, sawa. Ali, baadhi ya mashabiki na wapenzi wa Young Africans wao kama wamekubali tu kwamba okay, kama Fei sio halali yetu basi sawa iishe, tunamtakia kila la heri. Vipi kwa upande wako, maoni yako, kwa sababu aliitumikia klabu yenu vizuri na kwa mafanikio?
Mimi kwanza kama naondoka namtakia kila la heri anakoenda, kwa sababu ndo maisha ya mchezaji. Unajua siku zote mchezaji anatakiwa kuhangaika. Tofauti na mchezaji ambaye amezaliwa timu moja kama Mkude.
Umeona, kwa hapo kuna tofauti. Kuna mchezaji ambaye amezaliwa kwa sababu ya timu moja ni Mkude. Kwa sababu sijawahi kusikia hata kama wale Kigogo FC wanamtakaga Mkude au wale Kauzu FC washawahi kumtakaga Mkude. Kwa hiyo maisha ya mchezaji siku zote ni kuhangaika. Kama Fei ameenda anataka kwenda timu nyingine, mimi namtakia kila la heri. Kama ameshamaliza mkataba wake aende anakoenda. Sisi Yanga tutaendelea kupambana, tutaendelea kupata matokeo. Yanga ishawahi kufukuzaga kikosi kizima. Umeona? Kikosi kizima tushawahi kufukuzaga. Tukapandisha watoto na tukachukua ubingwa. Umeona? Kwa hiyo nataka ni watoe wasiwasi kwamba wale watu ambao wanategemea sana mchezaji mmoja, wanapenda sana kumuimba mchezaji mmoja. Maisha ya sasa hivi ya mpira sasa hivi hayako kumuimba mchezaji mmoja. Tuimbe kikosi kizima. Sawa? Tupate matokeo. Yaani mashabiki tu focus kwenye kupata matokeo. Aanzishwe mchezaji yoyote, hata akianzishwa Babla, hata akianzishwa Mo, sisi tu focus na pointi tatu.
Baba na Yanga mbona eh?
Ati Babla tena mpaka nakosea. Mchezaji yoyote atakayeanzishwa kwenye kikosi chetu cha Yanga, sisi tu focus na matokeo, kwa sababu ndo mchezaji tukasha kwa mchezaji wetu. Huwezi kutaka mchezaji ambaye yupo Yanga aje kuanzishwa, utabaki kuimba tunamtaka Miquissone, tunamtaka nani, bado hajafika. Umeona, akiwepo kwenye benchi ndio tutaomba aanzishwe. Kwa hiyo swala la kulilia mchezaji mmoja, kumuimba mchezaji mmoja, sisi Yanga tushatoka huko. Ndio maana unakuta kuna mechi kibao Feitoto anakosa, watu wanaingia kambani kama kawaida. Umeona, tunapata matokeo matatu, pointi tatu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kama amemaliza mkataba wake, mimi namtakia kila la heri kwa anakoenda.
Shukrani sana.
Shukrani nawe pia.
Tulikuwa mtaani kwa ALLY YANGA, msemaji wa Yanga on Fire, akizungumzia masuala mbalimbali ya soka, na hapo umemsikia vyema kabisa Jinasib hapo. Kumbuka tarehe 16 watakuwa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ihefu Football Club kutoka kule Mbarali mkoani Mbeya. Mimi ni Zaina Muhammad, kwa upande wa kamera ni Bruno Kalolela.